Aziz Ki ampiku Faisal Toto jioni. Si maneno yangu, maneno ya gazeti Habari Leo. Na huyu anayefuata sasa ni Kibe Zidoni, mtoto mdogo
Yeah.
Kibe.
Naam.
Bwana, nimesikia sikia na kuonaona huko baadhi ya watu wanapanga panga, wanaweka weka, wanataja taja.
Yeah.
Oh, kikosi changu bora, wachezaji wangu bora, wafungaji wangu bora, golikipa wangu bora. Akitokea binafsi ghafla akakuuliza kikosi chako bora ni kipi wewe? Ligi imeisha jana, NBC Premier League. Wengi wametajataja vikosi vyao bora. Wewe kikosi chako bora ni kipi? Hapa nimetega masikio kusikia mchezaji wangu atatajwa. Kipi hicho?
Yani kikosi sawa.
Sitaki siasa. Kikosi bora chako wewe.
Mimi uzuri kila kitu mimi sina kujibu. Kwa hiyo sasa hebu tupige kwanza round ya jana afu tapiga hicho kikosi.
Sawa mzee wangu.
Haina shida.
Bwana endelea kukifikiria.
Siwezi kufikiria.
Usipomtaja nitakutoa nduki. Usipomtaja yule mchezaji wangu sitakuelewa.
Sawa.
Naam. Kuna timu zimeshuka daraja lakini kwenye kikosi bora cha Kibe atataja wachezaji wake.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi ya mwaka 2023-24 mzunguko wa 30 umekamilika hiyo jana, au unaweza kusema msimu umefungwa jana, licha ya kwamba msimu sisi bado upo wazi kwa sababu kuna michezo ile ya playoff bado haijatamatika. Lakini jana viwanja 8 vilikuwa vinawaka moto, miamba 16, kila mtu alikuwa anasaka kitu ambacho kinatija kwa upande wake, na vita zilikuwa ni nyingi sana. Tuanzie pale jijini Mwanza, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara, ambako mimi macho yangu jana mechi ambayo nimeitazama sana ni mechi za Mwanza. Mechi ya kwanza ambayo nilikuwa naitazama sana ni ile mechi ya kwenye uwanja ule wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo klabu ya Singida Fountain Gate walikuwa wanacheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo tazama ile mechi kwa sababu nilikuwa nataka nione ndugu zangu klabu ya Kagera vipi yaliyomo yamo au wanaenda kwenye playoff, lakini mwisho siku walipata ushindi wa bao 3-2 mbele ya Singida Fountain Gate. Mechi nyingine ilikuwa ni pale Nyankumbu Girls Sekondari Geita, uwanja ambao siku za hivi karibuni pamekuwa pa kawaida. Unajua msimu uliopita mechi ya Azam na Geita walitai kila engo, yani sehemu zote ambako wanaenda kukutana ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Lakini jana Geita kapasuka bao 2-0, Mandoza Fuentes akienda kambani na Faisal Salum Feitoto. Kwa wanetu jana Geita waliweza kupasuka. Shughuli nyingine, sogea pale jijini Tanga kwa wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, klabu ya Coastal Union walikuwa wanacheza na klabu ya KMC, mechi ambayo ilikuwa haina pressure na kweli iliisha bila pressure kwa sababu ilimalizika kwa sare ya kutokufungana. Pale jijini Dar es Salaam kule Mbande, klabu ya Yanga walikuwa wanacheza na Wajelajela Tanzania Prisons na Yanga ipata kushinda bao 4-1. Bao pekee kwa upande wa Prisons ilifungwa na Engasa, mdogo wake Mlisho Alfan Engasa, ndio maana yeye mwenyewe pia anavaa jezi nambari 16. Akawa anamkumbusha mdogo wake kwamba unavyoenda kucheza ligi ya soka Tanzania bara kwenye mechi yako ya kwanza uliscore na kwenye mechi ya mwisho umescore. Lakini jana magoli ya Yanga yalifungwa na Stephane Aziz Ki akienda kambani mara 3 na Kennedy Msonda naye akienda kambani mara 1. Lakini pia pale kuna Kodimba na Mkapa jijini Dar es Salaam, JKT Tanzania walikuwa wageni wa klabu ya Simba. Simba alipata kushinda bao 2-0. Saido akienda kambani kwa mkwaju penati na Wilson Onana akifunga bonge moja la bao la kuaga mashabiki wa klabu ya Simba wakiufunga msimu, licha kwamba JKT Tanzania walikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi, pata sana nafasi walishindwa kuzitumia. Pale Singida kwa walimalizeti kule kuna kodimba la CCM Liti, klabu ya EF wajukuu Mbogo Maji wao walimwaga vizuri kabisa Mtibwa, walimpiga chuma 5-1. Goli la Mtibwa lilifungwa naye Sambali Laikalie, lakini pia kwa upande wa klabu ya EF miongoni mwa wachezaji ambao walifunga siku ya jana pamoja na Ismaili Mgunda ambaye alienda kambani mara 3. Kwa jana kuna hat-trick pia nyingine hiyo. Kwa jana zimepigwa hat-trick 2. Pale kuna kodimba la Kassim Majaliwa Ruangwa Lindi, klabu ya Namungo alikuwa anacheza na Tabora United. Tabora United ipasuka bao 3-2. Pale Lake Tanganyika Kigoma, tuwapongeze sana klabu ya Mashujaa. Mashujaa wao mwishoni walisema hesabu zinakubali. Yaani kwa amechukua 6 mara 3 akawa anapata 9 wa plus pale, na kweli hesabu zimekubali. Mechi zao 3 za mwisho hawajapoteza mchezo wote, waliopiga Dodoma Jiji bao 3. Bao moja nitaka nimsahau David Ulomi naye pia alienda kambani, ukiachana na Lilian Tulusajo ameenda kambani mara 2. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo shughuli ya ligi ya soka Tanzania bara ilitamatika jana hiyo.
Jana hiyo.
Sehemu ambazo zinasubiriwa ni nafasi ya pili, ambayo nafasi ya pili amemaliza klabu ya Azam. Wanastahili kabisa kwa namna ambavyo quality walizokuwa nazo msimu huu, namna ambavyo walikuwa wanacheza, ulikuwa msimu wa ubora. Yaani hadi hivi sasa sasa pia wamestahili kumaliza hapo ambapo wamemaliza. Kule chini Geita Gold anashuka daraja. Mwendo ameumaliza, vita amevipiga.
Hapo ndio huwa tunarudi pale pale kwamba kuna muda kwenye mpira wa miguu unavyofanya ile hesabu yako ya kuplus, moja ya jambo la kulizingatia ni eneo la management. Yawezekana tangu ameondoka mkurugenzi wa Geita yule Zara Michuzi, alikuwa front page sana kuisupport ile timu na walikuwa kwenye project ya ujenzi wa uwanja, lakini timu ndio imeshuka daraja hivyo.
Yes.
Ukienda kumsikiliza Che Malone Fondoh kwenye nafasi ambayo wamemaliza nafasi ya tatu klabu ya Simba, yeye mwenyewe anaamini kwamba eneo la utawala ndani ya klabu ya Simba pana shida. Che Malone Fondoh sasa huyo, si maneno yetu, maneno ya Che Malone.
Ndio.
Kwa hiyo Geita anaungana na Mtibwa, JKT Tanzania na Tabora watacheza playoff. Nani abaki? Baada ya hapo atakayepatikana hapo ataenda kucheza na ndugu zetu Biashara United. Wao wamekaa tu kwenye sofa kule wanamsubiri mtu. Kwenye vita ile ya clean sheet jana, Miguel Gamondi alichagua kumpumzisha Djigui Diarra, lakini upande wa pili Ley Matampi alianza na amemaliza akiwa kinara akiwa na clean sheet 15. Kwenye vita ya mfungaji bora ilikuwa ndio hivyo, weka tuweke, huku ukiweka watu wanashangilia, lakini Stephane Aziz Ki alimaliza shughuli yake mapema, fikisha mabao 21, lakini Feisal Salum Feitoto mabao 19. Kwa hiyo watu hawaendi sasa kufungua kanuni kwa sababu mfungaji bora ameshapatikana. Unajua ingeleta utata sana.
Ingesumbua
Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo.
vidogo.
Sasa ligi ya soka Tanzania bara inapotamatika hiyo jana, John Raphael Bocco yeye ameaga. Baki zilikuwa anasubiriwa Simba amalize msimu afu aage.
Ndio.
Kwa hiyo jana amewaaga wekundu wa Msimbazi wanarunya klabu ya Simba, mshambuliaji huyu ambaye ndio mfungaji bora wa muda wote. Mabao takriban kama 150 plus, mfungaji bora, zingatia hilo.
Kwa muda wote.
Yani kwa mfano tuna mfungaji bora muda wote wa ligi kuu Mohamed Hussein Machinga mabao 26. Hakuna mchezaji ambaye kashawahi kufikia katika msimu mmoja kupiga hizo chuma 26.
26.
Yeye ndo ame stick pale. Kwa hiyo kwenye mfungaji bora wa muda wote ndio Papa John Raphael Bocco.
Boko.
Kwa hiyo mwanetu amewaaga Simba, inaeleza kwamba anageukia upande wa pili, upande wa ukocha sasa. Twende sasa kwenye swali lako au kuna jambo ndugu yangu?
Hapana, nataka niweke msisitizo kwenye swali la Brown.
Ndio. Usije ukatoka hapo.
Sawa.
Ndio.
Mzee wangu. Kwa namna ambavyo ligi ya soka Tanzania bara imeenda msimu huu, mimi kwa upande wangu golini, licha ya kwamba amezidiwa clean sheet msimu huu na Matampi, still bado Djigui Diarra mimi kwenye kikosi changu lazima anaanza.
Okay.
Yani kulingana na vile ambavyo unajua Djigui Diarra ni mchezaji, ni golikipa ambaye ni golikipa wa kisasa ambaye kuna muda pia anaweza kaenda kuongeza idadi ya wachezaji hata kwenye kushambulia. Sababu si anacheza naye pia sweeper goalkeeper.
Yeah.
Nitaanza naye no doubt. Kwenye mbavu moja nitakuwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutokea ndani ya klabu ya Simba. Assist 6 msimu huu kunako ligi ya soka Tanzania bara. Licha kwamba panda shuka zimekuwa nyingi, lakini kijana amestick kwenye level yake ile ile. Yaani mpaka kuna jamaa wanasahau jamaa wagapati majeruhi. Yaani kuna vijana wamefanya kazi wakina Gaudens, kina Msindo hawa, lakini still bado mimi Mohamed Hussein Zimbwe Junior taanza naye. Upande mwingine mbavu moja Yao Yao Jeshi, assist 7 msimu huu kwenye ligi ya soka Tanzania bara.
Asante.
Unajua Yao Yao anatanua pia mapana, hata timu labda inaenda kwenye kushambulia anaongeza pia idadi. Yani ni chuma ambacho kinakaba na kuattack, namna ambavyo modern back inabidi afanye kwenye modern football.
Yeah.
Pale katikati kuna kijana mmoja hivi amenibless sana. Kuna wengi, lakini huyu kijana pia amenibless kutokea ndani ya klabu ya Coastal Union, Lameck Lawi. Ameitwa pia kwenye kikosi cha timu ya taifa hiki ambacho kimeitwa na Hemedi Suleimani Morocco. Nitakuwa naye pale. Lakini pia Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca huyu Zanzibar kutokea visiwani pale, kutokea ndani ya klabu ya Yanga, naye nitakuwa naye pale chini kwenye zile beki za kati. Sasa kuna mtu atajiuliza mbona hawa jamaa wana tabia aina moja? Maa wote inabidi watumike. Yani kuna mtu inabidi ana stick afa anamtuma mwenzie, lakini mimi hao wote wazee wa kazi chafu.
Utaweka.
Hapa katikati sasa huyu mshikaji watu wengi wa mwimbi, lakini moja kati ya watu ambao kuna time club yake yeye ndo anachagua icheze mdundo gani. Khalid Aucho. Khalid Aucho Transformer. Yani kile kibaba kile kapa. Yani una enjoy, nitakuwa naye. Lakini pia hapo hapo katikati mchezaji mwingine ambaye nitakuwa naye Feisal Salum Feitoto. Namba azidanganyi. Lakini pia kuna ujamaa ambaye anachomekea ambaye huwa inatajwa kwamba upande wa pili Alivyoenda akamwambia huyu sio mchezaji, kwa muonekano huyu sio mchezaji. Max Nzengeli.
Ah, okay.
Mabao 11 msimu huu kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Afu juu tena anakuwa na Stephane Aziz Ki, no doubt. Yaani huyu jamaa atakichukua tuzo ya MVP mimi sidai chochote. Nitakuwa na Kipre Junior wa Azam, mabao 9, assist 9, amehusika kwenye mabao 18. Lakini nitamaliza na Waziri Junior. Unajua unaona wachezaji wote ukienda kwenye namba wanaoongoza kufunga wale sio, yani sio standing striker official, ni viungo. Lakini Waziri Junior ndio mtu pekee ambaye anasimama kama standing striker. Mabao 12. Nitakuwa naye pia pale.
Umemaliza.
Benchi la ufundi.
Benchi la ufundi? Ah, Miguel Gamondi.
Halo we Kibe. Alafu we usituchezea. Mbona Saido hujamtaja?
Ako ni nini?
Saido Ntibazonkiza.
Ah, mimi hao kwenye hao wangu 11 hao. Sasa Jumapili.
Yes.
Jumapili ndefu sana. Au tunasema kwamba hii wiki ni ndefu. Ngoja tuanze na Ijumaa.
Yes.
Jana waja tulipokea ugeni hapa. Pokea ugeni ndugu zetu kutoka TANESCO wilaya ya Wanging'ombe. Walikuwa wamekuja na jambo. Wao tarehe 31 watacheza mchezo. TANESCO wilaya ya Wanging'ombe watacheza na Igwachanya saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo jana walikuja kutembelea pia walikuja na ili jambo. Kwa hiyo wanawaambia wana Wanging'ombe kwamba watakuwa na hiyo mechi na wadau wao mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kuisupport hiyo timu, wakiwepo kina Bwana Joshua Mgarape, Bwana Stanley Magwaza na Francis Mvikie, wanawaita mashabiki waende uwanjani. Hiyo Ijumaa sasa. Kwa sababu mimi weekend wanaanza leo. Kwa sababu naanza leo weekend. Jumapili asubuhi unaenda zako pale kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane. Kuja kama kuhani, Jumapili anasimama kama kuhani.
Kabisa.
Kimuona tu Anthony Mkane unajua kuhani huyu hapa.
Kuhani huyu hapa.
Unapona na kufanikiwa.
Kabisa.
Kwenye kanisa la Forward in Faith. Ratiba sasa hiyo nakupa.
Naam.
Hiyo Jumapili maana nazungumzia hapa Jumamosi umeamka baada ya fainali ya UEFA. Yani umeanza Ijumaa unachapa fainali ya UEFA, unaenda Jumapili kanisani.
Naam.
Baada ya hapo tunaenda uwanja wa Amani. Yani kutoka tu ibadani Forward in Faith, uwanja wa Amani. Hakuna shughuli ambayo inaanza bila ufunguzi.
Iko wazi.
Ule muda wa kuanza kudondosha mawe, heavyweight shows zinaanza. Unajua ikishachezwa mechi ya ufunguzi tunahesabu siku ngapi tu ligi inaanza. Na wale jamaa zetu ambao wanauliza sijui viwanja nini, tuambie mchakato umekamilika 70%.
Ndio.
Jumatatu utatangaziwa mbungi inapigwa wapi, tarehe ngapi, ila tuzingatie kwanza Jumapili. Golden Boras atakuwa mgeni wa African Kids. Mshindi ataondoka na mbuzi moja wa kwenda. Watoto shilingi 500, wakubwa shilingi 1000. El Olama Football League, vile vyuma vinaanza kudondoka.
Hatari sana.
Ukitoka pale sasa, Jumapili haijaisha Madam Sole.
Wewe una utani?
Ukitoka pale sasa, hii ni vita ya kisasi.
Ndio.
Inatoka pale visiwani Zanzibar hadi kwenye speaker ya redio yako.